Hii ni makumbusho ya Yamaha. Jamaa anaitwa Torakusu Yamaha. Mwaka 1887 huyu jamaa alikuwa ni fundi, mafundi wale wa mtaani ambao wana repair. Maana sio anatengeneza, yani kitu kikiharibika anatengeneza, ana repair vifaa tiba. Yeye ndiye alikuwa fundi wa kutengeneza vifaa tiba. Kwa hiyo akaitwa na shule moja hivi, shule ya awali, akawatengenezea kinanda chao ambacho kilikuwa kimeharibika. Akaenda akatengeneza, alimaliza kutengeneza, aliporudi home akaamua kutengeneza kinanda cha kwake mwenyewe kabisa kuanzia mwanzo. Akakipeleka kwenye taasisi ambayo inapitisha hivyo vyombo, inaitwa nani, ilikuwa ni Music Institute in Tokyo, ni taasisi hiyo ya muziki. Alipowapelekea wakamwambia, ya shape yake ni nzuri, lakini tune sio nzuri. Ndo akarudi nyumbani akagundua kwamba anahitaji sio tu kujua kutengeneza, lakini anahitaji pia kujua music. Kwa akabaki Tokyo kwa miezi kama mwezi mmoja hivi, akawa anasoma masuala nadharia ya music. Akarudi Hamamatsu, Hamamatsu ndipo hapa tulipo. Akatengeneza kinanda kingine tena, akakipeleka kwenye ile taasisi, akamwambia mzee, hii hapa safi. Kuanzia hapo wakaacha kuagiza vinanda sasa Japan wakawa wananunua vinanda kutoka kwake Yamaha. Yamaha ndiye ambaye anatengeneza engine za boats zina na pikipiki, kuna Honda za Yamaha, lakini hakuanza na engine, alianza na kinanda. Nataka nikwambie kwamba asije akakwambia mtu kwamba haiwezekani brother. Yaani esteem ndo kwambia, akikwambia haifai, nenda karekebishe tena na tena na tena na tena mpaka ifai.